Miaka maelfu. Yesu anatukomaza sisi tulioko katika dunia ya leo. Uwe hai kuanzia leo, maisha yako yawe hai, biashara yako iwe hai, watoto wako wawe hai, uchumi wako uwe hai, imani yako iwe hai na fahamu zako ziwe hai. Kila kilichokuwa kimeuliwa, kila kilichokuwa kimeuawa kimekuwa hai kwa jina la Yesu aliye hai. Kila ulichokuwa unakiona hakiendi kikatembee kama Yesu alivyopaa katika fahamu za maadui. Walimwekea walinzi, lakini walinzi walipigwa. Mwanaume wa wanaume akachomoka, na wewe ukachomoka katikati ya ukoo wenye mzimu, katikati ya ukoo ulioshindikana, katikati ya ukoo uliokuwa umedharaulika, katikati ya ukoo uliokuwa umechekwa, katikati ya ukoo uliokuwa umesimangwa. Wewe mwenye magonjwa ukaponya magonjwa yako. Wewe ambaye unahitaji utajiri ukatajirike. Unahitaji kufunguliwa tumbo likafunguliwe. Unahitaji afya yako kukombolewa ikakombolewe kwa jina la Yesu aliye hai. Wenye uhai tuseme amen. Naomba mkate utepe pale mbele, mwangalizi nani patanisho. Inua mkono wako nimwite sasa mtu wa chakula. Mungu awatunze, awalinde, awazingire kwa difensi ya moto. Mwendako, mtokapo, mwingiapo, mwe na difensi ya moto. Malaika wa saba akawatamie katika ufalme wake. Mungu wa mamlaka awe pamoja na nyinyi, msichoke wala msizimie wala kuvunjika moyo, mkafanyike kuwa maelfu. Mungu awatunze pamoja na uzao wa tumbo lenu na wanaopanda vyombo vya moto, wanaotembea kwa miguu, wanaopanda magari binafsi. Roho ya ajali ikapigwe kwa mamlaka ya Baba, bali amani ya ushindi ikatawale katika malango yenu na Jumatatu yenu ikawa ya baraka na mafanikio katika jina la Yesu aliye hai. Kama tulivyokata huo utepe, nimefungua mambo yote katika maisha yako. Nimekata, nimekata kila kitu kinachokuwa kimefungwa, kimekatika kwa jina la Yesu aliye hai. Wenye imani waseme amen. Yote yamekwisha. Karibu mwenyekiti, na Mungu awabariki. Naomba tuketi kwa ajili ya maelekezo.